Karibu katika Bongo5 Makala, kolabo 8 za kimataifa zinazosubiriwa Bongo. Wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wakipambana kuhakikisha wanaopeleka muziki huo nje ya nchi na dunia kwa ujumla. Kufanya kazi na wasanii wa nchi nyingine ni njia mojawapo wanayotumia wasanii hao ili kufikisha muziki huo katika nchi hizo. Pia wasanii hutumia njia hii kama sehemu yao ya kujitangaza zaidi. Hapa tunakuletea kolabo ambazo wasanii wa Bongo waliziweka wazi kuzifanya na wasanii kutoka nchi mbalimbali, lakini hadi sasa hazijatoka ingawa zinatabiriwa kuja kufanya vizuri kutokana na uzito wa wasanii hao. 1. Alikiba na Yvonne Chaka Chaka. Desemba 15 mwaka 2016 ilikuwa siku ya furaha kwa mashabiki wa Alikiba mara baada ya mwimbaji huyo mwenye sauti ya aina yake kuweka wazi kuwa amefanya ngoma na msanii mkubwa na mkongwe wa Afrika Yvonne Chaka Chaka. Ilikuwa si story ya kuchukuliwa poa kwa msanii wa Tanzania kufanya kazi na Yvonne Chaka Chaka aka Princess of Africa, ambaye amekonga nyoyo mashabiki wake kwa kipindi cha miaka 29 sasa. Mashabiki wake wamechizika vilivyo na ngoma kama I Burn It Up, Thank You Master DJ, I Cry for the Freedom, Makoti, Motherland na nyingine kibao. Siku hiyo Alikiba aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kuwa "It was a great honor and a pleasure to meet Mama Yvonne Chaka Chaka, who I have been loved, admire all of my life. Thank you for hosting us and sharing your memory, advice and guiding. I'm truly grateful and looking forward to our project." Kuanzia hapo mashabiki wake wakawa wanangojea ngoma hiyo. Julai 6 mwaka 2017, katika mahojiano na XXL Clouds FM, Alikiba alisema wimbo huo upo tayari, lakini kuna utaratibu lazima ziwepo. Sio tu wimbo umefanyika tu na ukatoka, ila aliwahakikishia mashabiki wake kila wimbo utakaotoka utatoka kwa muda wake. 2. Harmonize na Tyga. March mwaka huu, bosi wa label WCB Diamond Platnumz ndio aliweka wazi kuwa kuna kolabo inakuja kati ya Harmonize na Tyga kutoka nchini Marekani. Kuna nyimbo kafanya na wasanii wa ndani na nje. Harmonize ana nyimbo pia mpaka na Tyga, alisema Diamond Platnumz. Licha ya Harmonize kufanya kolabo na Tyga, wasanii hao hawajawahi kuonana uso kwa uso, bali ni makubaliano yao ya management zao zote mbili, kisha wasanii hao wakafanya wimbo huo kwa mtindo wa kutumiana sauti. Hilo alieleza Harmonize wakati wa mahojiano na Radio 5. Kukamilika kwa kolabo hiyo na kutoka kutamfanya Harmonize kuwa msanii wa tatu kutoka WCB kufanya kazi na wasanii wakali kutoka nchini Marekani mara baada ya Diamond aliyefanya kazi na Ne-Yo na Rick Ross, huku Rayvanny akifanya kazi na Jason Derulo. 3. Vanessa Mdee na Major Lazer. Si kufanya wimbo tu, Vanessa Mdee na kundi la watayarishaji wa muziki kutoka nchini Marekani Major Lazer tayari walionekana location kwa ajili ya kushoot video ya ngoma yao. Aprili 17 mwaka 2017 alishare picha katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram zikimuonyesha akiwa location na Major Lazer. Hii ilikuwa ni story moja kabambe sana katika industry ya burudani Bongo. Kivipi? Kundi la Major Lazer linaloongozwa na Diplo ambaye ameweza kutayarisha ngoma mbili katika album ya Beyonce iitwayo Le Moderne. Tuachane na hilo. Katikati ya Novemba mwaka 2017, Vanessa Mdee alifunguka kwa nini hadi sasa kolabo yake na Major Lazer haijatoka kwa kueleza kuwa kolabo hiyo ni ya kundi hilo Major Lazer, hivyo wao ndio wenye mamlaka ya kuamua ni lini itoke. 4. Alikiba na Davido. Hapo awali kulikuwa na tetesi kuwa Alikiba na Davido wana ngoma walifanya pamoja, ila hakuna aliyeweza kuthibitisha hilo. Hatimaye Juni mwaka 2015 katika red carpet ya tuzo za MTV Mama, Davido akaamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi kwa kueleza kuwa kolabo na Alikiba ipo na siku si nyingi itatoka. "I have a song coming out with Alikiba too, that's gonna be crazy," alisema Davido. Hata hivyo, Julai 2017 Alikiba alikuja kukanusha taarifa hizo kwa kueleza kuwa hana ngoma aliyofanya, ila kuna mipango ya kufanya endapo muda utapatikana. Unajua wasanii muda mwingi tunakuwa na maneno ya kuridhisha watu, lakini kiukweli hatujafanya chochote, ila plani zipo za kufanya muda ukipatikana, ila sijui ni lini, alisema Alikiba. Kwa maelezo ya Davido na Alikiba, kuna uwezekano wa kutokea chochote kati yao endapo ikiwa ndio hivyo basi tuhesabie hiyo nayo ni hit song nyingine ya aina yake. 5. Weusi na Sauti Sol. Agosti mwaka 2015, kundi la muziki la Sauti Sol kutoka nchini Kenya lilikuwepo Tanzania kwa ajili ya media tour. Katika mahojiano yake na FNL ya EATV, waliweka wazi kuwa baadhi ya kolabo walizofanya na wasanii kutoka Bongo. Wasanii waliotaja ni pamoja na Alikiba, Ommy Dimpoz, Weusi, Fid Q, Vanessa Mdee. Pia waligusia kolabo yao na Yemi Alade kutoka Nigeria. Mwaka uliofuata, Septemba mwaka 2016, rapper Joh Makini alithibitisha kukamilika kwa kolabo hiyo na kinachosubiriwa ni vitu vichache tu ili iweze kutoka. Hii nayo ni moja ya kolabo ambazo zinasubiriwa kwa hamu kutokana inakutanisha makundi mawili ya muziki. Kutoka kwa ngoma yao kutaifanya kundi la Sauti Sol kuwa na kolabo mbili nchini Tanzania baada ya ile aliyofanya na Alikiba na AY. 6. Izo Business, Abela The Amazing na YC.
Mwishoni mwa Agosti mwaka 2017, YC kutoka nchini Nigeria alikuja kufanya media tour Bongo, I mean Tanzania, ndio walikutana na Izzo Business na Abela wanaounda kundi la The Amazing. Kukutana kwao haikuwa bure, bali waliingia studio na kurekodi ngoma ambazo walisimamiwa na producer Aba. Februari mwaka 2018, katika mahojiano na Bongo5, Izzo Business alisema kinachokwamisha kolabo hiyo kutoka ni kushoot video pekee, ila wameshawasiliana na meneja wa msanii huyo na kuna hatua fulani wamezifikia. 7. Rosa Ree na EMT. Rosa Ree ambaye kwa sasa anafanya vizuri na ngoma yake ya Marathon aliyomshirikisha Billnass, Machi 23 mwaka 2018 aliingia studio na EMT kutoka nchini Afrika Kusini. Kwa takwimu za mwaka 2015, EMT ni miongoni mwa rap wanaochezwa zaidi nchini humo. Hivi karibuni Rosa Ree aliweka wazi kuwa video ya wimbo waliorekodi ipo tayari. 8. Rostam na Khaligraph. Kundi la Rostam ambalo linaundwa na Roma na Stamina mwaka 2017 Septemba walikuwa na media tour nchini Kenya, ndipo walipokutana na Khaligraph Jones. Kukutana kwao hawa marapa watatu haikuwa bure, bali waliingia studio na kurekodi ngoma. Aprili mwaka 2018 Rostam walirudi tena nchini Kenya kwa ajili ya kushuti video ya ngoma hiyo. Khaligraph Jones ambaye ameshafanya kolabo na wasanii wa Bongo kama Young Killer, RAYVANNY, Christian Bella, Chin Bees, Nikki Mbishi na Rosa Ree anatajwa na mtandao wa African Rank kama rapa tishio zaidi akifunga top 10 ya wale wakali. Asante kwa kuisikiliza Bongo5 Makala. Mimi naitwa Lati Laty. Lakini pia asante kwa mwandaaji wa makala hii Peter Hakalo.